Na ufungua katika jina la Yesu. Rikandarababurebesika.
Tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Hebu ng'oa, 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 ng'oa. Iwe roho ya uzito ng'oa kwa jina la Yesu. Unang'oa kwa jina la Yesu. Ikatuachie, ikatuachie, ikatuachie. Rikarababa, rikarababa, rimosakarabashandarabo, rika.
Rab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 a. Rabosokoyadarabababababa. Mwambie Bwana nihudumie, mwambie Bwana nihudumie, ninahitaji unihudumie kupitia Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu nihudumie sasa. Mwambie ngua, umefungwa ufunguliwe. Pale ulipokuwa umepungua uzidishwe sasa. Waanze kukutafuta, waanze kuona umuhimu wako, waanze kuona uthabari wako, waanze kuona huduma yako iliyo njema, waanze kuona furaha yako iliyofichwa, waanze kuona yale mazuri ambayo shetani aliyapaka matope, sasa yawe yametakaswa na mazuri yako yaanze kuonekana zaidi ya hayo mabaya wanayoyaona. Katika jina la Yesu ninavunja roho ya mikosi, ninavunja roho ya balaa, ninavunja roho ya mateso, ninavunja roho ya kukataliwa, ninavunja roho ya chuki, ninavunja roho ya uzito, ninavunja roho ya hofu, ninavunja roho ya kukataliwa, ninavunja roho ya huzuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapanda furaha katika maisha yako. Damu ya Yesu, twatangaza moto, twatangaza moto, twatangaza moto, twatangaza moto, twatangaza moto dhidi ya majini, dhidi ya mapepo, dhidi ya ufalme wote wa giza katika ulimwengu wa roho. Shakariandarababorebeseka, rindarababorebeseka. Oh, yes. Pande zote nne za dira za ulimwengu zifunguke kwa ajili yako. Ubarikiwe yako na ubarikiwe utokapo. Kila njia zako zifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Twatamka moto wa uweza wa Bwana, twatamka mamlaka ya Bwana, twatamka ushindi wa Bwana.
Nenda kwenye ulimwengu wako wa kiroho, achilia sasa ile mamlaka ambayo Bwana amekupa, ambayo Bwana amekupa. Keti kwenye nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, ili mamlaka Bwana aliyokupa itende kazi, iamue juu ya maisha yako. Rapashaka Yerohime kapashanda, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ulimwengu wangu wa roho, Bwana Yesu utawale katika jina la Yesu. Namna yoyote adui alivyonitenda kwenye ulimwengu wangu wa kiroho, akanihamisha, akanihamisha. Sema imeandikwa, yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa.
Hebu sema kwanza jina lako, naitwa nani?
Tunataka tu tujue jina lake, anaitwa nani?
Naitwa Mary Martini.
Ndio.
Haya, sasa Mary, tuambie kwa ufupi tu nini ilikuwa inakusumbua?
Nilikuwa na tatizo kuzimia zimia
Ulikuwa na tatizo la kuzimia kwa muda gani?
na miaka 3 sasa hivi.
Kwa miaka 3. Okay, na ulipokuja hapa Mungu amefanya nini kwako?
Amefanya maajabu.
Amefanya maajabu. Mpigie Bwana utukufu. Yes. Unajua Mungu anapomponya mtu, nyewe wenyewe mmeona dada huyu alivyokuwa. Unaitwa nani dada?
Naitwa Lucia.
Ehe, Lucia, ulikuwa na tatizo gani? Kulikuwa kuna misumari kwenye kichwa. Hebu angalia sasa hivi. Unaiona hiyo misumari tena?
Ipo moja.
Uko mmoja. Njoo tuuchomoe hapa. Unajua, simama hapa kwenye madhabahu. Kamate huo msumari, utoe. Msumari uliowekwa hapa katika jina la Yesu tunaungoa. Tunauondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tafuta. Wapi? Ninatamka damu ya Yesu hapa, na kuanzia sasa hakuna msumari utakayeendelea mahali hapa. Kuanzia sasa katika ulimwengu wa kiroho ninaondoa msumari kwa jina la Yesu. Amefunguliwa. Hakuna msumari utakayeendelea katika maisha yake tena. Hiyo misumari inapandishwa tu katika ulimwengu wa kiroho. Atafute, hakuna. Bwana ameshatenda. Ehe. Unaitwa nani dada?
Christina Sikukuu.
Ehe. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na pressure, pia usiku nikilala huwa Katika ndoto.
Kwenye ndoto ulikuwa unatumika nini? Unafanya nini?
Ni mwanaume anakuja ananiambia kwamba mimi ni mume wako.
Unasikia kitu? Hebu sikia, unasema? Hebu sogeze hapa mchungaji. Sogeze hapa. Shetani anawatesa watu wengi. Nini? Unasema ukikaa kwenye ndoto nini kinaonekana?
Yaani siku nikilala, hata nisipolala, ile tunataka nipitiwe na usingizi. Mara namuona mtu.
Unamuona tu mtu.
Namuona mtu anakuja amevaa nguo nyeupe.
Ndio.
Anakuja ananiambia, we mama fulani. Unanijua, unanifahamu?
Ndio.
Namwambia mimi sikujui. Anafunua kichwa, akifunua namuona ni mume wangu. Nikaa namwambia wewe si ulishakufaga? Kaniambia mimi niko na wewe.
Mume wako alishakufa.
Ndio.
Kwa hiyo anakuja.
Anakuja.
Mnaona kuna kitu kama hicho, maagano na mauti. Yaani watu waliyekufa, mtu huyu dada mume wako alikufa miaka mingapi?
Sasa ni mwaka wa pili.
Huu ni mwaka wa pili. Anakuja akiwa na sanda, anajifunua kwake, anamwambia bado mimi ni mume wako. Mnaona kitu hapa? Mtu alikufa lakini anamng'ang'ania aliye duniani, anamwambia niko na wewe. Sasa bila Yesu kumfungua unafikiri utaweza kumfungua? Ni daktari gani anaweza kupima ugonjwa huo? Mapepo. Yule sio mume wako, ni majini, ni mapepo ya mume wako, ni roho ya mizimu. Kuanzia leo tunavunja hilo agano katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Barikiwe sana. Urudi kwa amani na Bwana amekutendea mema. Unaitwa nani dada?
Naitwa Dora.
Dora. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Dora?
Mimi ni mara ya kwanza kuja hapa.
Ni mara yako ya kwanza? Ndio.
Nasumbuliwa na miguu, na mikono na kifua na mgongo.
Na mgongoni. Aha. Na ulipokuja katika ibada hii nini kimetokea?
Ninapoombewa miguu inatetemeka.
Uliona miguu inatetemeka? Ehe. Hizo ni nguvu za Mungu zilikuwa zinapenya kwenye matatizo. Sasa unaisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Hebu jaribu kufanya vile ulivyokuwa huwezi kufanya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mleteni hapa juu. Tunataka kufanya vitu vya kiukombozi moja kwa moja. Kama ilivyo mara ya kwanza kufika hapa na umekuja ukiwa na ugonjwa, ugonjwa umekwisha ondoka na yale mapepo yalikuwa yamefunga maisha yako yameondoka. Kuanzia sasa umekuwa mzima katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Mwachieni aende mwenyewe. Mwachieni aende mwenyewe. Mwachieni mwenyewe. Mwachie aende mwenyewe. Bwana ameshamtendea mema. Basi
Uweponi mwako nikae
tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Wewe uliyefika mahali hapa, Bwana anakupenda sana.
uweponi mwako nikae nawe
Bwana anakwenda kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo.